Bila shaka utakuwa unafahamu mahusiano ama uhusiano ambao upo kati ya Mama Dangote na Hamisa Mobetto. Tunafahamu kabisa ni watu ambao hakuna ukaribu wala hakuna mahusiano mazuri, na of course tumeshuhudia mengi ambayo yametokea nyuma yakiwahusisha Hamisa Mobetto na Mama Dangote hadi kupelekea leo hakuna mahusiano ya karibu. Hivyo ni ngumu sana kuona pengine Mama Dangote labda amemposti Hamisa au ameenda kwenye page ya Hamisa kucomment au kulike. Ni ngumu sana kuona ule ukaribu wa mitandaoni hata maisha ya kawaida. Sasa imekuwa tofauti kidogo kwa sababu tunafahamu Hamisa yuko na page nyingi sana mtandaoni zile za mashabiki ambazo pengine zina support kazi zake. Kuna hii page inaitwa Mobetto to the Top na ni kubwa, ina followers zaidi ya 300,000 na imekuwa verified kabisa, ina blue tick. Ni page ambayo kwa asilimia kubwa ina posti habari za Hamisa tu, labda ni nguo. Kwa mfano juzi Hamisa aliongeza mkataba na ile kampuni ya nywele ya Prima Afro. Nimeona pia hii page iliposti hapa ikipongeza hizi hatua ama harakati za Hamisa kwenye mafanikio yake, na posti nyingi kwa 100% ni kuhusu Hamisa tu humu ndani. Sasa kuna page ya Nigeria inaitwa 9 Niger Fashion Gallery. Hii ina posti masuala ya urembo tu. Naona ukipitia kwenye hii page ya Nigeria ina followers zaidi ya 200,000. Ina posti tu masuala ya urembo urembo. Utaona warembo wengi hapa wamevaa, wamependeza, wanapostiwa katika hii page. Sasa hii page iliposti hii picha ya Hamisa Mobetto akiwa amevaa nguo nyeupe hapa, amependeza kweli kweli. Alafu walichokifanya baada ya kuposti hii picha wakamtagi tu Hamisa Mobetto, alafu kwa mbele wakaweka na emoji ya fire. Nimeona pia Hamisa amekuja hapa akalike katika hii posti, lakini pia Hamisa mwenyewe akacomment kwa kuweka emoji ya kopa na emoji ya fire. Unaona, kwa ni page ambayo imekuwa ina posti warembo, ukivaa umependeza, wanakuposti. Lakini pia sio rahisi mpaka kidogo uwe na kajina fulani hivi waweze kufuatilia. Sasa hii page ya Hamisa ambayo nimekuambia inaitwa Mobetto to the Top ni page ambayo inaposti habari za Hamisa tu. Walichukua hii post ambayo ilipostiwa na ile page ya urembo au ya fashion ya Nigeria, wakapost kwenye hii page, alafu wakawashukuru wale Niger Fashion Gallery kwa kuambia thank you, alafu wakawatagi 9 Niger Fashion Gallery. Unaona wakawashukuru kwa kumposti Hamisa. Nimekwambia ni page ambayo inaposti taarifa nyingi za Hamisa, kama ni mavazi, ni biashara, kama ni madili kama hayo balozi, wamekuwa wakiposti na kusupport kazi za Hamisa. Kwa hiyo baada ya kuona page hii ya urembo ya Nigeria imemposti Hamisa, na wao pia wakaposti kwenye page yao na kuwashukuru kwa kumposti Hamisa. Sasa ambacho kime washangaza watu ni kuona like ya Mama Dangote kwenye hii page ya Mobetto to the Top. Umeona kwenye hii post ambayo waliposti hii picha ya Hamisa na kuwashukuru Niger Fashion, watu wameona like ya Mama Dangote, na ni kwamba pengine inaonekana ni mtu ambaye pengine anaitembelea hii page. Unaona hebu niangalie kama pengine itakuwa ameifollow yeye Mama Dangote hii page ya ambayo ina support kazi za Hamisa. Naangalia hapa, lakini Mama Dangote kwenye page yake ya Instagram hajaifollow hii page ya Mobetto to the Top. Kwa hiyo ni mtu ambaye pengine alikwenda akaisearch na kupitia hizi posti na akavutiwa na posti hii ambayo wameposti kwa shukuru Niger Fashion kwa kumposti Hamisa. Kwa hiyo Mama Dangote hapa imeonekana like yake amekuja kulike. Kwa hiyo ni wazi kabisa ni mtu ambaye pengine anapitia katika hii page au ameiona bahati mbaya na akaipenda akaamua kulike. Kwa hiyo hii ni ishara ya kwamba pengine Mama Dangote amekuwa akichungulia kwenye baadhi ya peji pengine ambazo zinamuhusu Hamisa kuona labda nini kinapostiwa, mpaka mtu unajua anakuja ana like kwenye posti fulani au kwenye posti ya mtu fulani, ni wazi kwamba pengine anamfuatilia huyo mtu au amependa, amevutiwa kuona Hamisa amepostiwa kwenye ile page ya fashion ya Nigeria, lakini pia hii page ambayo inasapoti kazi za Hamisa waliposti na kuwashukuru wale, basi Mama Dangote ikamvutia na kuamua kulike kwenye hii posti. Imekuwa ni surprise kwa sababu ni ngumu sana kukuta Mama Dangote labda amekuja kucomment kwenye kitu chochote ambacho kinamhusu Hamisa au kulike. Hii kidogo imekuwa ni surprise kwa watu wengi kwa sababu hatujazoea kuona hivyo kwa yale ambayo yanaendelea kwa Mama Dangote na Hamisa Mobetto. Na kama unajua mtu anapolike kwenye post yako, labda kama amelike bahati mbaya, anaweza akaondoa like yake. Unaona, anaweza akaondoa na usigundue, pengine kuja kuangalia kesho au kesho kutwa kwa mtu mwingine ni ngumu kujua, kwa sababu unaweza ukalike lakini pia uka unlike, mtu mwingine anashindwa kujua kama ulipenda post yake. Kwa hiyo mpaka leo ukipita katika hii page utakuta hapa like ya Mama Dangote. Kwa hiyo ni wazi amevutiwa na hiki ambacho anakiona hapa. Unaona ni page ambayo kama ninavyokuambia ni kubwa kwa sababu ina blue tick na followers 383,000. Unaona ni page kubwa kabisa ambayo imekuwa ikisupport kazi za Hamisa Mobetto. Nimeona pia baadhi ya peji za udaku wamechukua hii posti ambayo ina like ya Mama Dangote na kuipeleka mtandaoni ili wengine waone kile ambacho Mama Dangote amefanya katika hii posti, na nataka nipitie maoni ya watu pengine wanazungumzaje hili. Huyu mmoja amesema kitambo sijaona hii sura. Huyu amesema imejidouble tap kwa bahati mbaya, kwamba imejidabu bahati mbaya. Mwingine amesema ukosi ulijaa, alafu akacheka. Huyu mwingine ameandika atulie kwanza, maana Misa sio level yao tena, kawaacha mbali sana. Mwingine amecheka na kusema utamkubali tu. Huyu mwingine ameandika unafiki. Mwingine amesema hiyo simu labda ina matatizo ya kujibonyeza. Unaona wengine wanashangaa inakuwaje, labda simu itakuwa na shida, imejibonyeza bahati mbaya. Mwingine amesema naamini mwisho wa dunia umekaribia, alafu akacheka kwa sababu ilikuwa ni ngumu kuona Mama Dangote amelaiki issue yote inayomhusu Hamisa. Mwingine kasema kajisahau huyo. Huyo ameandika simu atakuwa aliishika mjukuu wake. Mwingine ameandika moyo huwa unakunjukaga kidogo kidogo, mwacheni bibi yake Dylan jamani. Huyo amesema sio yeye, ni Taraji, mjukuu wake, mtoto wa Esma huyo. Mwingine amesema ataenda ku unlike faster, alafu akacheka. Huyo hapa ameandika amelike tu kwa bahati mbaya, si unajua kuna muda hata kutype unaweza ukakosea neno moja, alafu akacheka. Huyu shabiki mwingine ameandika mama mkwe karudi kwa kasi. Unaona? Kwa hiyo kwa asilimia kubwa watu wameshangaa kwa hiki ambacho wamekiona, kuona like ya Mama Dangote kwenye post ambayo inamuhusu Hamisa Mobetto imekuwa ni mshangao, kwa sababu tunaelewa kwa yale ambayo yametokea nyuma yakimhusisha Hamisa na Mama Dangote. Sasa nikuachie wewe uniambie una mtazamo gani kwa hiki ambacho umekiona hapa, like ya Mama Dangote kwenye posti hii au kwenye page hii ambayo kwa asilimia 100 inasapoti kazi za Hamisa. Una mtazamo gani? Achia maoni yako tuweze kuona mtazamo wako ni nini. Lakini pia kubwa, usisahau kutembelea blog yetu kwa kwenda kupitia www.sns.co.tz ukapate mahabari.
Donald Esco Donald Mwamba.
Oh yeah.